Nzuri, asante. Baba anao uwezo wa kwenda hija, hataki tu. Sikia, ndivyo bwana, sivyo? Haya. Mtu babake si babangu, mtu babake alikuwa anataka kwenda hija, alikuwa anao uwezo wa kwenda hija, lakini hataki tu kwenda. Pesa anazo, afia anayo, sawa? Manake mtu mwingine anaweza kuwa yeye pesa anazo lakini hana afia. Lakini mtu mwingine yeye ana pesa ana na afia, lakini hataki tu kwenda. Nini hukumu yake? Hukumu yake yeye hupata madhambi, na akifa kabla ya kurithiwa. Unajua mtu akifa yale mali mwanzo hutumika katika kumsimamia yule alokufa. Kivipi? Takasanda inunuliwe, na ndio katika kufa ndio utajua kwamba hakuna kitu kinaitwa free of charge. Hata sanda lazima ufanye nini? Nunue. Nena, lakini upewa msikitini, lakini wale msikiti na wao wamefanya nini? Menunua. Hakuna kitu katika maisha, hakuna kitu kinaitwa free of charge. You have to spend. Ya kubidi utoe thamani ndio upate kitu duniani. Hata sanda uipati bure. Subhanallah. Ishawe ketizie ngoja bure tu. Hakuna bure hapa. Sasa huyu akifa, kitu cha kwanza mtu mwanzo lazima kutolewa gharama za mazishi. Na nikinena gharama za mazishi, kula hakuna gharama za mazishi. Mazishi yanayofungamana na ule maiti, sanda, kaburi kulipiwa, atalipiwa, ubao, hakuna mambo ya kula. Ne kutolewa na senti za pilau, basi ile pilau. Maji hakuna kunwa maji. Ni sanda. Kama ule maiti aitegemea kupelekwa nyumbani kutumika gari, likodishwe gari. Maiti ahitajia kaburi kulipiwa, ubao kulipiwa, kama wenye kuzika pia wataka senti, wenye kumbeba ule maiti yani, sio wenye kulia. Manake kule Saudia kuna watu hukodishwa haswa kumlilia ule maiti akifa, yani kuna watu gurupu huya, oh, alikuwa mtu mwema kweli, alikuwa akitusaidia sana. Siwaambii ati ati, nawaambia maneno ya kweli. Hukodishwa haswa. Na kila ukiwa hodari kulia na kutaja sifa, wewe husikizana kamwe, mimi bwana nataka 10,000 na utapewa. Mutalia pale watu maskini, kumbe huyu jamaa da ulikuwa ukimuona silent, lakini kumbe alikisaidia watu. Kuna familia nyingi zilikiishi kwa ajili yake. Kisha siku nyingine ule ule ulimuona akilia huku na kwingine utamuona akilia, huyu ndo alikuwa kila kitu wangu mimi. Wewe sasa kila mtu kitu kwako wewe. Hakuna, hazitolewi. Sasa baada ya kutolewa za kumzika yeye, cha pili kabla hamujapiga ndiki nyinyi warithi ni deni. Na deni mwanzo tangulizwa deni ya Mungu. Ana nadhiri aliweka, lazima itekelezwe nadhiri ile, ataka senti lazima. Ana wasia lazima. Ana hija lazima zitolewe zile senti. Tukutolewe senti za hija. Miskini wakati yeye aweza kwenda kuhiji ilikuwa ni 100,000 tu, sasa 500,000, zitolewe 500,000 ikahijiwe. Na kama katika watoto wake yuko alohiji, ni haki atukue zile senti aende kamhijie. Kama hakuna, ni lazima wamtafute mtu ambaye kwamba ashawahi kuhiji ende akamhijie baba yao. Aje kwa Sheikh Izudin, mwambie Sheikh Izudin, baba yetu adaiwa hija, maana mimi nimehiji, naweza kumhijia mtu. Sasa mwambie nikatieni tikiti, lipeni gharama, atakwenda kumhijia mimi. Msinilipe mimi, lipeni hizo gharama za hija tu tosha. Mimi nitapata kwenda kuiona Al-Kaaba ni haba. Lazima. Na baya zaidi, dhambi za kutohiji anazo le. Nyi kuondosha ile dhima tu. Wajua haimaanishi ukienda hija huna dhambi. Kuna watu watakwenda hija huona haya kwamba aonekane matajiri wote wamekwenda, yeye je, ameenda kwa kuipenda?
Ni kama wale Mwenyezi Mungu alionena wala yatuna salata illa wahum, sababu ya kuja kuswali yurauna nas. Ameswali akuswali, thawabu za swala anazo. Ni kama yule alofanya madhambi akasema piga mboko, lakini mimi nishakula vitu. Je, toba ile? Toba ni mbali na adhabu. Toba ni mbali na adhabu ni mbali. Kwa hiyo ye mboko amekula na dhambi hajafutiwa. Mwambie nishafanya, we nipige mbati zako, lakini mimi raha yangu nishakula, nishafanya nitakalo. Subhanallah. Kwa hiyo yeye tutakwenda kumhijia, wewe baba ataenda hijiwa, lakini yeye madhambi anao. Kwa nini sasa? Kwa sababu zile pesa khalas zastahiki kutumikia haki ya Mungu. Hatari kudharau hija. Naam, swala la mwisho.